Tunamshukuru Mungu mara tena kupata neema hii ya kuwa mbele ya uso wake ili kusema kidogo juu ya ufalme wake. Anayekuwa mbele ya mikrofoni jioni ya leo ni mchungaji mustaafu kutoka Goma, Nord Kivu, Fataki Andre. Nataka mbele tuongee, nikumbushe neno ambalo wasikilizaji wanalijua katika Injili ya Luka sura ya 10. Nasoma mistari michache nikianzia kwa ule wa 25. Injili ya Luka sura ya 10 mstari wa 25. Nasoma katika jina la Yesu. Natazama, mwanasheria mmoja alisimama mjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati? Wasomaje? Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema, fanya hivi nawe utaishi. Naye akitaka kujidai haki alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani? Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomwona alipita kando. Na Mlawi vivyo hivyo alipofika kwa njia ile, alipofika pale akamwona akapita kando. 23. Lakini Msamaria mmoja, tafadhali 33. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo alipo, na alipomwona alimhurumia, akakaribia, akamfunga jeraha zake, akizitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Waonaje wewe, katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni yule huyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Amina. Tuombe. Baba, utukuzwe mara tena kutupa kibali ya kuwa mbele yako jioni hii ya leo ili kukumbushana maneno ya ufalme wa mbinguni. Tumie tena kama chombo, maana mamia kwa maelfu wanakwenda kutusikiliza na kutufuata.
Acha maneno nitakayoyaongea yaguse mioyo ya watu, maneno ya watahadharishe watu hata wanajipanga katika safari hii ya kwenda mbingu. Tumie kama mrija na unibariki tangu mwanzo mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ambaye ni Bwana na Mwokozi, naomba na ninashukuru. Amina. Nataka niseme kidogo juu ya lile swali ambalo huyu mwanasheria anamuuliza Bwana Yesu katika mahali ambapo tumesoma. Swali lenyewe ndilo hili: nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Nifanye nini niurithi uzima wa milele? Au nifanyeje niurithi ufalme? Ni ulizo ambalo nataka magharibi ya leo, wewe ambaye unamwamini Yesu, liwe swali lako. Wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye una huduma, wewe ambaye una kipawa, wewe ambaye ni Mkristo, unampenda Mungu katika maisha yako, wewe ambaye ni mwanadini wa miaka mingi, umetumikia Mungu katika viwango mbalimbali, lakini bado changamoto iliyoko ni kwamba iwe mimi iwe wewe, bado hatujafika mbingu. Sababu ya ile ndio maana swali hili liwe lako, swali hili liwe langu, kwa kuwa Yesu anasema katika Mathayo 16, anasema na wanafunzi wake, itamfaidia mtu nini hata kama angepata dunia yote na akose uzima wa milele? Itamfaidia mtu nini hata apate vyeo vyote vya kanisa, akuwe mchungaji, akuwe mtume, akuwe nabii, awe muombaji mkubwa, na ndani yake mnadhihirika vipawa na huduma mbalimbali. Tafadhali, tafadhali, swali hili nataka liwe lako magharibi ya leo na liwe langu. Nifanye nini ili nifike mbinguni? Bwana Yesu anamjibu, anamwambia, unajua amri. Na yule baba, kwa kweli huyu baba alikuwa anajua Torati, alikuwa na ujuzi juu ya vitabu vya manabii na Zaburi. Nikisema alikuwa mwanadini kamili na mteologia mwenye sifa njema, sababu tunasikia majibu yake. Anasema hivi, akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, na jirani yako kama nafsi yako. Akamwambia, umejibu vema. Neno mmoja liko pale, fanya hivi nawe utaishi. Inamaanisha nataka kumwambia vile unavyoongea vile ndivyo uwe unatenda, uwe unaishi lile ambalo unaliongea. Kuishi neno la Mungu, fanya vile njo utafika mbinguni. Biblia inaendelea kutuambia huyu baba huyu Kwa kutaka kujidai mwenye haki, akaleta ulizo la pili, jirani yangu ni nani? Na pale ndio kama tungekuwa na muda tungewekea mkazo, jirani yangu, jirani yangu ni nani? Jirani yako ni nani? Biblia inasema Yesu akamjibu katika kumpatia historia ya mtu mmoja. Mwalimu Yesu mjua yote anamjibu huyu baba kwa kumpa somo, kumpa historia ya mtu mmoja. Inaandikwa alikuwa anatoka Yerusalemu kwenda Yeriko. Inaandikwa akaangukia kwa mikono ya wanyang'anyi, wakamfanya vibaya, wakampiga vibaya, wakamwacha. Inaandikwa karibu kufa, au kwa usemi mwingine Kiswahili cha hapa Dar es Salaam, wakamwacha maututi. Dunia ya maneno, dunia ya shida, dunia ambayo majira yanatofautiana. Mtu alikuja yu mzima, hana maneno na mtu, lakini njiani anakutana na waliomvizia wakamwacha karibu kufa. Bwana Yesu anaendelea na habari yake, anasema wakati ule ule akatokea kuhani mmoja, alipita kwa ile njia, na inaandikwa alipoona ule mtu maututi, alimuona lakini akapita kando. Bwana Yesu anaendelea na maelezo yake. Akachomoka mwingine Mlawi, na yeye alipomuona naye akapita kando. Sasa neno la Mungu linanitia moyo na kunitahadharisha na kuniamsha mawazo. Mtu wa tatu aliyeona huyu aliyeumia anaitwa Msamaria mmoja. Katika kusafiri kwake, naye alikuwa anapita kwa ile njia. Alipoona yule baba anaachwa maututi, jina la Bwana libarikiwe. Pale yanafuata matendo, maverb mbali mbali. Inaandikwa alipomwona, verbe ya kwanza alimuhurumia. Tendo la pili akakaribia. Tendo la tatu akamfunga jeraha zake. Jambo la nne akizitia mafuta na divai. Jambo la tano akampandisha juu ya mnyama wake. Jambo la kufuata akampeleka mpaka nyumba ya wageni akamtunza. Sikiliza vizuri, Msamaria mmoja. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa zaidi mimi nitakaporudi nitakulipa. Msamaria mmoja, mtu mmoja tu, alikuwa akipita na shughuli zake, lakini alipomuona akamtendea yale matendo yote. Bwana Yesu anauliza, waonaje wewe mwanasheria, katika hawa watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi? Akasema, ni huyo aliyemuonea huruma. Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
vivyo hivyo. Mstari wa 28 na ule mstari wa 37, karibu neno moja. La kwanza linasema fanya hivi nawe utaishi. Ya pili inasema nawe enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo. Mwangaza tunao pale wa kwanza ni kutaka kutujulisha sisi sote wahubiri wa neno, sisi sote wasikilizaji wa neno, sisi sote ambao tunajidai kuwa Wakristo na tunakwenda mbinguni, mbingu katika ufalme wa Mungu, tunatakiwa yale tunayoyaongea mbele ya watu kama walimu, yale tunayoyasikia kutoka neno la Mungu, tusisikie tu, tusisikilize tu, lakini tuishi neno. Haleluya! Kuishi neno, kuishi neno. Tunakuta aina mbili ya watu. Yule kuhani aliyepita katika ile njia na kuona ule mtu ambaye aliyeumia, inaandikwa alipomuona akapita kando, na mwenzake Mlawi alipomuona naye akapita kando. Maneno haya mawili yanatupa mwangaza kwamba hawa walikuwa tu wasemaji wa neno, waelezaji wa neno, lakini hawakuwa wanaishi neno. Haleluya! Jambo la pili tunakuta katika hawa watu, tunakuta walikuwa viongozi wa watu, kama tunasoma Biblia, wasimamizi wa watu wanaomwakilisha Mungu mbele ya watu. Lakini Bwana Yesu anataka kutufunza kitu pale. Walikuwa wamefikiwa kiwango cha kutokujali binadamu. Hakuna huruma, hakuna upendo. Tungekuwa na nafasi tungesema walihusika tu mawazo yao yote. Kama tungeenda pale kwa Luka 15, kuna habari pale zinaeleza habari za mama mmoja amepoteza pesa yake, habari ya mtu mwingine amepoteza kondoo wake, walikuwa 100, alafu mmoja amepotea, taenda kumtafuta. Na pale kuna habari ya mwana mpotevu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu katika kusema ile mifano mitatu pale, anataka kutukumbusha sisi wasimamizi kwamba wenzetu katika majira yale walikuwa wamefikiwa kiwango cha mawazo yao yote na akili yao yote ilikuwa katika tu mali, katika sadaka na matoleo mbalimbali, lakini mawazo ya kushughulikia kanisa, kondoo za Bwana hayakuwa. Na Yesu anasema katika Luka 19 mstari wa 7 na wa 10 ya kwamba furaha iko mbinguni. Haleluya! Mtu mmoja akitubu. Habari tunapata pale ndio ile, huyu Mlawi na huyu kuhani, watu wa dini, wasimamizi wa dini, tunawazia kuwa sawa wanamwakilisha Mungu kushughulika na mioyo ya watu, Lakini majira haya Yesu yuko duniani, anawakuta wako katika kuzubaa mali ya dunia. Materialisme imewakokota mpaka wanasahau majukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka kukumbusha mpendwa msikilizaji, mambo yako mawili, mambo yako mawili. Kufika mbingu, kufika mbingu ili tumuone Mungu siku moja itategemea namna katika huduma zetu na vipawa vyetu, katika huduma zetu na vipawa vyetu tulikuwaje faida kwa kanisa. Njoo natumia neno kubwa katika mazungumzo haya, penda Mungu. Haleluya. Na neno la pili, penda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Kifupi, kufika mbingu, Mungu hatajali ulikuwa nani, ulikuwa unafanya nini, atahangaika tu na mtazamo wako kwa watu, jirani, watu ambao walikuwa katika mazingira yako, ulikuwaje faida kwao kiinjili, kiimani, Kikristo? Watu walifaidia nini kwako? Alafu kinachoweza kutufanya tuwe faida kwa jirani, kwa Mungu, haleluya, ni kuhakikisha upendo unatumiliki, ule upendo wa kimungu ambao asili yake ni Roho Mtakatifu. Ndugu msikilizaji, jibu ndio lile: nifanye nini siku moja nifike mbinguni? Mimi mtumishi Fataki Andre, nifanye nini? Nishakawia kwa hiki kitu miaka mingi, nimepanda milima, nimepanda mabonde, nimekuwa msimamizi katika kanisa miaka mingi, nimepita katika vyeo vingi kutumikia Mungu ndani ya kanisa letu la CEPAC, lakini bado haijakuwa garanti ya kunionyesha kama nitamuona Mungu siku moja. Bwana Yesu iko tu mfupi, iko brief, hana maelezo mengi. Penda Mungu kwa nguvu yako yote, akili yako yote, kwa moyo wako wote. Jambo la pili, na jirani. Bwana Yesu katika kueleza habari ya jirani, sijui kama unaelewa Kiswahili mzuri, anaweka mwangaza na anasema mtu moja. Nikisema mtu moja, inatupa picha ya kanisa ya kwamba Kristo alipofika duniani hakufikia tu kabila moja. Haleluya, amefikia makabila yote. Ile mtu moja inatupa mwangaza, haizuru nani, haijalishi wa kabila gani. Anapatwa na matata, anapatwa na mahitaji, yuko katika mahitaji, na wewe unaweza kuwa jibu kwa mahangaiko yake. Lolote unalomtendea katika kumkumbuka Yesu na wokovu wake, lile jambo njo Biblia inataka kutuambia, njo kupenda kule, kutokujali ukabila, kutokujali huyu ametoka wapi, kutokujali, uone tu mwingine. Oh, amepatwa na matata, amepatwa na mahangaiko, ameangukia pabaya. Na wewe ambaye uliokoka una Mungu, ukiwa na nafasi, anasema Paulo, ya kutenda mema tenda, maana utalipwa usipozimia moyo. Tumalize na kusema watatu aliyepita njia ile alikuwa naye mtu ambaye Wayahudi hawakumheshimu. Biblia inasema Msamaria mumoja.
Msamaria mmoja, hatuambiwe jina lake, hatuambiwe alikuwa anafanana nini, lakini mimi nadhani alikuwa mtu wa kupita pita, alikuwa katika biashara yake, iko sawa, alikuwa mtu ya business. Sisome kama kazi yake ilikuwa kupita pita kusudi ya atafute wenye walipigwa, wenye walipata majeraha. Alikuwa katika mambo yake binafsi, lakini alipoona mwanadamu mwenzake, oh haleluya, limanisme, roho ya kuwa na huruma, kuona mwingine mwanadamu, haijalishi rangi, kabila, mwenye damu moja na wewe. Ndio vile Yesu anataka kutukumbusha pale, waliokombolewa wanavuka mipaka ya ukabila, na anasema akamwonea huruma na akaonyesha upendo wake kwa yule mtu. Inaandikwa akamhurumia. Jina la Bwana libarikiwe. Na pale kuna matendo yanadondoka pale kutuonyesha kwamba kumbe kupenda mtu ni gharama. Kupenda mtu haiko midomo na haiko maelezo, haiko mahubiri. Kupenda mtu wakati mwingine ni kuomba, na wakati unafanya vile kwa ajili ya jina la Kristo, siku moja atakwambia nilikuwa na njaa, ulinipa chakula; nilikuwa mgonjwa, ulienda kuniangalia; nilikuwa kifungoni, ulinitazama. Haleluya! Na watamuuliza wale watu, ndio inaandikwa katika Mathayo 25, tulikuonaka wapi? Yesu anasema yote mliyemfanyia wema wowote kwa ajili ya jina langu mulinifanyia mimi. Penda msikilizaji, tunataka kuomba Mungu, lakini ujiulize namna yako ya kuishi katikati ya binadamu. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Hata kama hufanyi matangazo, lakini matendo yako yashuhudie kwamba uko mwanafunzi wa Yesu katika kutendea watu mema. Ule wema wako siku moja Mungu ataukumbuka hapa duniani na mbingu atakuingiza. Nifanye nini nipate kufika mbinguni? Hakuna mawili, hakuna matatu. Bwana Yesu haseme juu ya cheo yako na vipawa vyako, anasema juu ya kupenda Mungu na jirani. Fanya vile. Epuka Ukristo ya maneno maneno, epuka Ukristo ya kushuhudiwa vibaya, epuka Ukristo ya kusemwa semwa, epuka Ukristo wa kuzembea na kuzubaa. Tenda mema, mema yako yakisukumwa na upendo katika Kristo, parapanda ikalia, utamuona Mungu. Tutaomba kwa kumaliza ili fundisho. Baba, utukuzwe kutujalia neema hii tena ya kukukumbuka wewe, ambaye kwanza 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 ndiwe uliyetupenda, ukafika ukaona kule kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho, ukaachana na uungu, ukavaa mwili, ukaonesha upendo, ukafanya gharama ya nafsi yako mwenyewe. Tufundishe kitu hiki Yesu, ili siku moja tukuone. Msikilizaji wewe anayenisikiliza, umkubali, mtoshe katika maisha ya ujanja ujanja, maisha ya kutumikia Mungu na roho ya utapeli, maisha ya kutumikia Mungu na roho ya kujidanganya. Achana na ile fikiri juu ya haya maneno na uishi upendo, usiwe tu katika midomo, lakini tumikia Mungu labda na mali yako na chochote ulicho nacho. Na Biblia inasema siku ile Bwana atakapokuja atakupeleka kwenda kukaa naye milele mbinguni. Katika jina la Yesu tunaomba na kuacha injili hii katika mikono yako na wasikilizaji wote katika mikono yako, kwa jina la Mtakatifu Yesu, amina.